Hakika mengi yamezungumzwa na mengi tumeyasikia na tumepata faida nyingi sana. La muhimu kwangu na kwako tuyafanyie kazi yale ambayo kwamba yaliyozungumzwa. Tusitoke hapa msikitini tukiwa yale yote ambayo kwamba tuliozungumziwa tukawa ni wenye kuyaacha. Yote haya, ndugu zangu Waislamu, yaonyesha kwamba sisi tuna mahaba na Bwana Mtume Muhammad. Angalia watu wametoka sehemu tofauti tofauti kwa wakati ambao kwamba ni thakili, lakini hakuna chochote ambacho kwamba kilichomfanya yeye aache shughuli zake isipokuwa ni mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa kweli nyinyi munampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mfuateni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kipimo cha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakipata katika hii aya aliyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hiki ndicho kipimo, ndugu yangu Muislamu, ya kujipima mimi na wewe, ikiwa kweli sisi tuna mahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa amesifika kwa kila aina ya sifa. Ni mwaminifu, ni mkweli, ana tabia mzuri. Iwapo mimi na wewe twahudhuria katika mawalidi sampuli sampuli, twahudhuria katika vikao vya kusifiwa na za kuelezewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tusitoke na hata sifa moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tueleweni kwamba bado hatujampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sikutarajia kwamba mimi nitasimama, lakini nimesimama kufuata amri ya mashehe zetu. Inshallah, ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosea inshallah ni hali ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu atuambia khuliqal insanu dhaifa. Wassalamu alaikum. Shukran.